Harmonize pamoja na Alikiba wameweza kufanya moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kiukweli kinahitaji pongezi, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya hivi na ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kuonekana kuguswa na hiki ambacho kimeweza kutokea. Tunafahamu kwamba kwa sasa tumekuwa tunaomboleza kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, ambaye aliweza kutawala nchi yetu ya Tanzania tangu mwaka 1995 mpaka 2005. Moja kati ya rais ambaye alifanya mapinduzi makubwa sana ikiwemo kwenye michezo kwa kutengeneza uwanja wa taifa ambao mpaka leo hii timu ya taifa inajivunia kuwa na uwanja mkubwa, uwanja wa kisasa, uwanja ambao unavutia na ni uwanja ambao timu yoyote kutoka nje ya nchi lazima ikikanyaga pale iache alama na kusema kwamba kweli Tanzania, yani Afrika, kuna uwanja unaitwa uwanja wa taifa kutoka Tanzania. Na amekuwa ni rais ambaye ameongelewa sana kwa kipindi kifupi baada ya kifo chake kuweza kutokea. Kila mmoja ameweza kuonekana kuguswa. By the way, tuzungumze kwa hiki ambacho ameweza kukifanya wasanii hawa wawili wakubwa, yani Harmonize pamoja na Alikiba. Tulikuwa tuna ukimya mrefu sana wa shows, lakini pia wasanii wengi sana walikuwa hawafanyi chochote kutokana na gonjwa la corona ambalo liliweza kuathiri karibia duniani kote, na wengi waliweza kuathirika ikiwepo Tanzania. Baadhi ya vifo viliweza kutokea kutokana na gonjwa la corona, na takwimu tulikuwa tunaziona zikitolewa kila siku kuhusiana na watu ambao wanapoteza maisha kutokana na gonjwa la corona. Na wasanii pia waliweza kukaa ndani kwa kipindi kirefu sana bila kufanya kazi kutokana na kuepuka mikusanyiko na kuambukizana kwa gonjwa hili la corona, kwa sababu unapokutana na mtu, njia ilikuwa ni njia ya hewa ambayo inaweza ikasababisha ukapata gonjwa hili. Hasa Harmonize pamoja na Alikiba tayari walikuwa washaanza kupata shows baada ya Rais Magufuli kusema kwamba tusikae ndani, tuchape kazi, kutokana na watu wengi walikuwa wanaogopa corona na vitu kama hivyo, basi kazi zikawa zinaendelea. Sasa tunafahamu pia Harmonize kwamba ana msanii mpya, ana msanii ambaye anafahamika kama Ibra, mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana, na ni msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana, mapokezi yake pia yalikuwa ni makubwa sana, wadada wengi wameweza kumkubali Ibra ambaye anafanya vizuri sana. Na Harmonize aliweza kutangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Ibra atakuwa na show Dodoma, na aliweza kuipromote. Tunafahamu msanii wake huyo, na kama unakumbuka Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao waga anafanya promotion kubwa sana. Tuliona kwa Zuchu jinsi ambavyo aliweza kuifanya promotion ya show yake pale Mlimani City, na watu wakaweza kujaa kutokana na promotion ambayo aliweza kuifanya Diamondplatnumz, kutokana kwamba yule ni msanii wake na ndiko kitu ambacho anataka kukifanya, yani kumpromote ili watu waweze kumfahamu zaidi. Sasa Harmonize pia amekuwa akifanya hivyo kwa Ibra na ameweza kutangaza makubwa sana ambayo Ibra ataenda kuyafanya, ambaye ni msanii wake. Lakini pia mbali na Harmonize kuweza kutangaza show ya Ibra ambaye ni msanii wake, Alikiba pia alikuwa na show. Alikuwa anarudi nyumbani Kigoma ili kuweza kufanya wonderful, na wasanii mbalimbali aliweza kuwaalika ili kuweza kwenda kuperform nao kule nyumbani, na kiukweli kila mmoja alitamani sana na wengi sana walikuwa wameshajiandaa ili kuweza kwenda kwa King Kiba, Alikiba, msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana. Hasa Harmonize baada ya taarifa za msiba za Benjamin William Mkapa kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ye pia alikuwa ni kipaumbele kuweza kuposti kuhusiana na kile ambacho tunasema kwa sasa ni pole ambazo zimekuwa zikitolewa kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wameweza kukutwa na msiba huu, lakini tunafahamu ni msiba wa taifa zima, na Rais John Pombe Magufuli ametangaza siku 7 kwa ajili ya maombolezo. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kuwa karibu sana na kuguswa na kifo hiki cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, kwa sababu tumeona pia ameweza kuposti ratiba kuhusiana na mazishi na vitu kama hivyo ya kifo cha Benjamin William Mkapa. Lakini mbali na hapo, hakuishia hapo, aliweza pia kupostpone, yani kuhairisha show ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya Ibra Dodoma. So unaweza kuona ni kitu gani hiki kikubwa sana kuweza kuachana na mambo ya mziki na kuungana na serikali na wananchi wote wa Tanzania wote ili kuweza kutoa salamu za pole, lakini pia kuomboleza na vitu kama hivyo. Lakini baada ya Harmonize kuweza kufanya hiki kitu, Alikiba pia naye ameweza kupostpone show yake ya Kigoma, na ameweza kuwataarifu watu kwamba atawataarifu muda ambapo utafika kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Waendelee kubaki kwenye Instagram yake ili kuweza kupata kile ambacho atawaambia kuhusiana na show hiyo ambayo watu wengi walikuwa tayari, mabehewa ya safari yalikuwa yashaandaliwa, michango ya hapa na pale yote ilikuwa tayari kwa ajili ya kwenda Kigoma kufanya show ya Alikiba, na wasanii mbalimbali alikuwa amewaalika. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Harmonize pamoja na Alikiba wamejitoa ili kuweza kuonyesha kwamba wameguswa kwa kiasi gani na hiki kifo cha Benjamin William MKAPA ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1995 mpaka 2005. Harmonize ameweza kupongezwa sana, lakini pia Alikiba ameweza kupata pongezi nyingi sana kwa sababu kuahirisha kitu ni kwa sababu inakuwa ina gharama, watu wamejiandaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inahitaji pia utu ambao tunauita hapa, kwa sababu kuna wengine bwana, mtu anaweza asifanye hiko kitu ila akaamua kuendelea na maisha yake, kwa sababu tunafahamu bana masuala ya kifo na nini, kila mmoja anakuwa anayachukulia kwa uzito wake. Na Harmonize ameonekana kuguswa sana kwa sababu amekuwa akiposti mara kwa mara kuhusiana na kifo hiki, msiba mkubwa huu wa taifa wa Benjamin William MKAPA, na kiukweli Watanzania wengi wameendelea kuposti na kutoa pole zao na kuomboleza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize pamoja na Alikiba kuweza kupostpone show zao ambazo zilikuwa ni show huenda zingewaingizia pesa nyingi sana, lakini wameamua kupostpone na kuendelea na kuomboleza siku 7 ambazo wameweza kuzitangaza Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha Benjamin William MKAPA ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una maoni gani kutokana na maamuzi mazito ambayo wameweza kuyafanya Alikiba pamoja na Harmonize? Unaweza ukatuambia hapo chini kwenye sehemu ya comment ili na wewe tuone ni kitu gani ambacho unaweza ukasema kutokana na hiki ambacho wameweza kufanya. Kiukweli kwa upande wangu mimi nawapongeza sana kwa sababu wameweza kufanya moja kati ya kitu kikubwa sana, mbali ya kwamba ni msiba wa taifa, lakini kuna wengine wanaendelea na mambo yao, kuna wengine wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana ambacho wameweza kufanya wasanii hawa. Na wasanii wamekaa ndani kwa kipindi kirefu kama nilivyokuambia, baada ya corona kuweza kuingia hata Tanzania. Kwa hiyo saizi wengi wanatamani kufanya show na vitu kama hivyo, lakini kuna matatizo mengine hatuwezi kuyazuia kama haya ambayo yanatokea. Kwa hiyo uamuzi ni mzuri sana na tunawapongeza sana. Wewe pia unaweza ukasema chochote kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukifanya hapo chini kwenye sehemu ya comment. Lakini pia nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tutaletea kila siku hapa hapa hizi Bongo Touch, Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, viongozi wastaafu kwa nafasi ya urais, viongozi wastaafu kwa nafasi ya waziri mkuu, mawaziri, wabunge, viongozi wengine wa serikali na wa chama tawala. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si msemaji, sikuwa mwalimu, nilikuwa mwandishi wa habari. Na kama mwandishi wa habari kazi yangu ni kuripoti yanayosemwa na watu wengine. Kwa hivi sina mengi ya kusema. Nichukue nafasi hii kurudia hizo shukrani zetu zilizotolewa na mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kukumbukwa na Rais Dr. Magufuli kupewa zawadi hiyo ya ndege hao tuliowatunza miaka yote 30, maana ni ya mzee Mwinyi, yangu pamoja na ya Dr. Kikwete. Tunashukuru kwamba tumekumbukwa na kwa hilo natoa shukrani za dhati sana. Mengi yamesemwa na yataendelea kusemwa mazuri ambayo rais wetu anayatekeleza kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na imani ya Chama cha Mapinduzi.
Tunakushukuru kwa uaminifu huo kwa chama pamoja na serikali ulio.